أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستغيثه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم من أن نكون من أصحاب النار. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، إنك على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walinadrib mathalan yudahu dhalika, na tupige mfano yudhahu au yudhihu, utakaoweka wazi dhalika, kwa jambo hilo la kwamba hakuna kitu ambacho kitakuwepo ila lazima yupo mletaji aliyekileta. Kila kilichokuwepo yupo mletaji aliyekileta. Tumetoa maelezo mengi huko nyuma kuhusiana na suala hilo. Shekhe anasema sasa atupe mfano. Anasema fa innahu, kwa sababu hali halisi ilivyo, kwa hakika ya mambo yalivyo, lau hadathaka shakhsun, kama atakuzungumzia mtu, an kasrin, kuhusiana na jengo, jengo kubwa, gorofa, mushayyidun, jengo ambalo, au mashidun, limepambwa, limepambika vya kutosha kabisa. Ahatat bihi alhadaiqu, jengo hilo limezungurukwa na mabustani tofauti tofauti. Wajarat bainaha al-anhar, na kati ya jengo hilo kunapita mito tofauti tofauti. Wamulia bilfarash au bilfirash, mmejazwa matandiko, vitanda 6 kwa 6, 8 kwa 8. Siku hizi viko 8 kwa 8 eh? Bado 10 kwa 10. Inawezekana vyumba vikawa vidogo, ikawa mtihani kidogo, lakini 8 kwa 8 vipo tayari. Mwanadamu asivyotosheka eh? Ana kitanda futi 8 lakini analala nyanda moja, hata futi moja haifiki pale anapolala yeye, hata futi moja haifiki, hatosheki mwanadamu. Matandiko tofauti tofauti, limejaa jengo pale Kijichi.
Ukimaliza daladala ukipandisha juu kuna gorofa moja ina rangi nyeusi nyeusi, ina gorofa karibu 6 sijui 7 na vyumba karibu 80. Lakini kuna mzee akaa na mkewe, hamna hata mtoto humo ndani, hata mtoto mmoja. Huyo ndo mwanadamu. Kwa hiyo hili jengo limepambwa, lina matandiko wal usra, na pia kuna familia tofauti tofauti. Wazuyina bi anwa'i zina, na hili jengo limepamba kwa aina ya mapambo tofauti. Minan muqawimatihi, miongoni mwa vitu ambavyo vinalifanya jengo hili liwe madhubuti. Wa mukamilatihi, na vile ambavyo vinavifanya jengo hili likamilike. Wakala laka, kisha akakwambia, mshaliona, anakuonyesha, unaelewa hili jengo hili, anakuhadithia eh? Kisha baada ya kukufahamisha ukaelewa, akakwambia inna hadha alqasru, hakika jengo hili, wa ma fihi, na yaliyokuwemo ndani yote, min kamali, katika ukamilifu uliokuwemo ndani, kad aujada nafsahu, limejileta lenyewe hili. Hilo unavyoliona hapo halijajengwa na fundi yoyote, wala hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuja kupalilia hapa bustani wala nini. Ile kile unachokiona hapo kimejileta chenyewe, sawa eh? Au ujida hakadha sudfa, au akakwambia limetokea tu hivi natural, biduni muwajjidun, pasi na mletaji aliyelileta. Basi akikwambia hivyo wewe unayehadithiwa, la badarta, utakimbilia wewe, utakimbilia ila inkari dhalika, katika jambo la kulikataa hilo. La badarta, wewe utakimbilia ila inkari dhalika, katika kulikataa hilo, moja kwa moja utakataa. Watakdhibihi, na utamwita muongo, wewe usinidanganye mimi. Unaelewa na? Waaddatta hadithuhu, na utarudisha ile hadithi yake, maneno yake utayarudisha, naambia hapana. Safaha min alqaul, tena utamrudishia kwa maneno ya kijinga kabisa ya kumfanya yeye punguani, hana akili, utamfanya hivyo. Tunafahamiana eh? Afayajuzu baada dhalika, hivi inafaa baada ya kuelewa hilo, an yakuna hadha alkaun alwasi', iwe hii dunia kubwa ilivyo, biardhihi, ardhi yake, wa samaihi, mbingu zake, wa aflakihi, na anga yake, wa ahwalihi, na mambo yake yote eh? Wa nidhamihi albadii, na huu mpangilio uliokuwa mpya. Kila siku mpangilio unaonekana mpya, kila siku mpangilio unaonekana mpya. Zamani hapa kwetu ilikuwa kupanda kibajaji ni ushamba, au hamkumbuki nyie? Zamani miaka ya 2005, 6, 7 kupanda kibajaji hapa ilikuwa ni ushamba, mshasahau nyie. Lakini leo kupanda kibajaji, ukipanda kibajaji zamani ambapo yule masikini akampanda kibajaji. Leo watu waacha daladala ya 400 pale kwa Mabata, akapanda kibajaji cha shilingi ngapi? 500. Hii ndo nidhami albadii, nidhamu ambayo kila siku mpangilio wake dunia hii unaonekana mpya, unakwenda na wakati na mazingira ya watu waliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala wala yeye hahangaiki labda kutengeneza hichi kutengeneza hichi, automatically mambo anayapeleka anavyotaka mwenyewe.
Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku zinavyokwenda dunia unaiona kuwa vipi? Nzuri zaidi. Kila ukizeeka unaona mimi ninakimbiliza kuja duniani, bora ningechelewa kidogo. Tuna babu yetu mmoja siku moja alikaa pale barabarani pale Amani akalia. Akalia, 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 akalia. Ana miaka karibu 90. Sasa sababu unalilia nini? Nasema yeye, enzi zetu ilikuwa hakuna watoto wazuri kama hawa. Wala wazungu walikuwa hawapiti uchi kama hivi. Sasa sisi leo tushazeeka ndo mambo kama haya, mambo gani haya sasa? Haoni hata aibu. Na ni sunna mtu akishazeeka aoe mtoto mdogo wa kukongea. Ni sunna. Tunaelewana? Tungemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tusingepata shida. Leo mtu akifika miaka 40 akaenda akiposa mtoto wa miaka 18, naambia watakamwacha kizuka.
Alikuwa Burundi.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa ana miaka 50 kasoro kidogo, anamuoa Mama Aisha akiwa ana miaka 9. Unafikiri unasoma kitu gani? Nini unasoma? Moyo unatakiwa kutulia. Tungefuata sunna hata ubakaji ungeondoka. Ikishakuwa unaye mtoto wa miaka 18 kule nyumbani, tena we huhangaiki tena. Lakini we una miaka 50, mkeo ana miaka 50, ukimtizama wataka utapike. Usiende baka ufanyeje? Ukienda ukitaka kuoa mtoto mdogo mwari hupewi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Sio kukataza tu, msibake, msibake, tufate taratibu za kuondoa. Tuache mambo ya kidunia haya. Allah subhanahu wa ta'ala habahatishi katika mambo yake. Kila anachokipanga anakipanga kwa mujibu wa taratibu ya sawasawa. Mpangilio wote wa maisha aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu ambacho kitakwenda kinyume na taratibu hata kimoja. Anasema nidhamun albadii, mpangilio mpya. Kila siku unaonekana kuwa mpya, kila siku mpangilio unaonekana kuwa mpya, unaenda kwa mujibu wa mazingira. Ukiona kwenu nyie kuna baridi, kwa wenzenu kuna joto, watu wanakufa kwa joto. Sasa hivi Ulaya watu wanakufa kwa joto. Sie huku ikifika time kama hizi mtu kama hajaoga hawaogi tena. Wao wanatoka wanakimbia kwao wanakuja huku. Ndiyo mpangilio Allah alivyoupanga. Ameupanga mpangilio wa dunia hii, kila dakika, kila sekunde anaabudiwa katika mgongo wa ardhi. Amepanga utaratibu huo, kila dakika, kila sekunde anaabudiwa. Na ndio maana akaweka utaratibu, nyie mkiwa saa 5 hawa saa 2, wale saa 10, hawa saa 8, hawa saa 1. Adhuhuri ikitoka kwenu yaingia pale, ikitoka pale yaingia pale. Ndivyo utaratibu.
Sisi tunampinga. Amefanya hivi, lengo na madhumuni aabudiwe kila wakati, sisi tunampinga. Ramadhani ikiingia hapa saa 2, kuna sehemu inaingia saa 3, kuna sehemu inaingia saa 4, kuna sehemu inaingia saa 5. Ishafika Ramadhani kwenu saa 5, mnasema hatufungi, tunakuja kufunga kesho. Mnampinga Allah aliyepanga ile taratibu kwamba ikifika saa 5 watu wa pahali fulani wanatakiwa wafanye nini? Wafunge. Ikifika saa 8 watafunga, wataanza kufunga watu wa pahala fulani. Ikifika saa 10 wataanza kufunga watu wa pahala fulani. Wewe unasema si hatukubali, tunafunga kesho. Hii ni kupinga nidhamu ya Allah iliyokuwa albadii, nidhamu iliyokuwa mpya kila siku, nidhamu iliyokuwa ya sawasawa, ni kuikataa na kuipinga. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya maajabu kabisa. Kila siku zinavyokwenda, tunachokihitaji kipo, hakuna kitu tunakosa. Kila siku zinavyokwenda, kwa sasa hivi tunahitaji nini? Tuwe na mawasiliano, yamekuja haya. Kwa sasa hivi tunahitaji nini? Tuwe na magari, yamekuja. Kwa sasa hivi tunahitaji nini? Tuwe na mapikipiki, mabodaboda, yamekuja. Kwa sasa tunahitaji nini? Tunahitaji mabajaji, yamekuja. Tutakwenda na mbele, tunahitaji nini sasa hivi? Kitu fulani kitakuja. Kila ambacho tutakuwa tunakihitaji hakikisha kitakuja, na kila kitakachokuja hakitakosa soko, kwa sababu ndio wakati wake umefika tayari. Tunafahamiana mashekhe. Zamani ilikuwa kuvaa suruali za kubana hizi ni ushamba, mimi nakumbuka, lakini sasa hivi ndio fashion. Sasa hivi ndio fashion. Zitakwenda zitatoka, zitakuja zile zile za zamani. Wewe tulia tu. Itakwenda kuvaa nguo za kubana ni ushamba, itakuja mabuga. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoipeleka dunia, na anavyoipeleka, we ukitaka itakuathiri, utaki itakuathiri. Sasa kuna uathirikaji tu hapo tena, wewe mwenyewe hapa hili hili mimi bwana silitaki, lakini hukwepi shekhe. Allah ni mtaalamu sana, ni zaidi ya utaalamu ambao tunaufikiria sisi. Wa nidhamihi albadii, na mpangilio uliopangika katika dunia uliokuwa kila siku ni mpya, albahirun, uliokuwa wa wazi kabisa, uliokuwa unaonyesha dalili za wazi kabisa. Kad aujada nafsahu, eti yote hayo iwe imejileta yenyewe nafsi yake yenyewe dunia hiyo, au wujida sudfatan biduni muwajjidun, au imepatikana natural pasi na aliyeleta. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Kullu mawjud fala buda an yakuna lahu muwajjidun, kila kinachopatikana lazima awe yupo aliyekileta kitu hicho. Ndo al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, siku aliyokuwa na mjadala na watu wa filosofi, maana hawa watu wa falsafa hawa mafilosofi, watu wa Urusi hawa ndio itikadi yao kwamba kila kitu kinakuja nature, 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 sudfatan, ndivyo wanavyosema watu wa falsafa. Anakudhibiti kwa maneno. Mtu aliyesomea falsafa kwa maneno humwezi. Sasa Imamu Abu Hanifa naye alikuwa amesomea falsafa, anaijua vizuri. Basi akawa anatangaza kama kuna mtu yote anayepinga uwepo wa Allah anifate mimi, niko tayari kukaa naye. Wale jamaa wakamfuata, wakamwambia basi tutapanga siku fulani tuwaalike watu waje washuhudie. Watu wakakutana. Siku ilipofika sasa, watu washafika kwenye mjadala, Imamu Abu Hanifa yeye akachelewa kuingia kwenye mjadala. Anajua pale hakuna mjadala.
Ana uhakika pale hakuna mjadala pale, mimi naenda na upuuzi wangu mmoja basi, wote watalala wale. Siku zote mtu kitu anapokijua anakuwa hana wasiwasi. Basi muda umefika, yeye hayupo. Jamaa wale wakasema shaogopa, hana lolote. Wakiwa wanajiandaa kutoka kwenye mjadala, yeye ndo akaingia. Kaambia samahani ni sana nimechelewa. Ambia ah, huna lolote, kushaogopa bwana. Mtu wenyewe hata ahadi huna, alafu unakuja kutuambia nini sisi hapa? Ambia kuna jambo muhimu sana nataka nikuhadithieni, limetokea na hilo ndo limenichelewesha hilo jambo. Subirini nikuhadithieni hili tu, halafu kama hamtaki tena mjadala mtakwenda zenu. Ngoja nikupeni faida. Akawaambia nimechelewa, huko nakotoka huko pwani kumetokea maajabu. Haya maajabu gani? Asema kuna jahazi imekuja. Imekuja ile jahazi tena yenyewe inatanga juu, ilipofika ikajitua tanga yenyewe, halafu mna mizigo ikajishusha yenyewe, ikajipanga vizuri mizigo, halafu jahazi ikajiondoa ikaenda ikakaa kule majini pwani bondeni kule. Basi mimi nimeshangaa na watoto wameshangaa. Wakapindukia huko wakamcheka, akamwambia si tumekwambia huna akili wewe. Wewe huwezi mjadala. Sasa mtu mwenye akili anakuja kusema maneno kama haya? We umeona wapi jahazi ije na tanga juu ije yenyewe mpaka iperewe ati ijishushe mizigo tanga lije? Umeona wapi vitu kama hivyo? Akamwambia ikiwa hili haliwezekani, kijahazi kiduchu tu kuja chenyewe na tanga lake juu, vipi dunia hii? Vipi we na baba yako na mama yako na babu yako na bibi yako wote hawa? Vipi mbingu zile? Vipi na vitu vingine vyote hivi? Ikiwa unakataa jahazi tu haiwezi kuja, hili dunia lote hili iwe hakuna mletaji, vipi sasa? Nyinyi mnasema kwamba hakuna mletaji, vimkuja natural. Ikiwa mnakataa jahazi kuja natural, kwa nini dunia ije natural? Hebu tuambieni. Yeye akaanzia hapo mjadala wake. Yeye alifikiria kwamba anawapa hadithi, kumbe ndo kashaanzisha mjadala tayari. Wakamwambia hii bwana hakuna. Naye akamwambia basi kama hiyo hakuna na hii hakuna. Kila kilichokuwepo lazima yupo mletaji. Tafuteni utaratibu wa kumjua nani kaleta hivi, lakini lazima awe yupo mletaji. Akachukua kundi la wanafilosofi akaondoka nalo, na hakuna tahayuri kwa mwalimu kama umefanya naye mjadala halafu ukaondoka na wanafunzi wake. Hapa anajisikia ovyo kweli kweli. Kama sisi tulikuwa kuna kipindi tunafanya mjadala na salafia mmoja, wakati huo ndo inaingia hiyo, ilikuwa ni mpya salafia hiyo, tofauti na hii iliyokuwepo sasa hivi. Nyie mnaijua hiyo sasa hivi, ilikuja kabla hiyo, alafu ndo imekuja hii. Alikuwa na wanafunzi wengi tu, lakini kila siku tukienda kwenye mjadala tukiondoka tunaondoka na mwanafunzi mmoja. Kila siku tukienda kwenye mjadala tukiondoka tunaondoka na mwanafunzi mmoja, mpaka alipobekea watano akasema basi sitaki tena, sitaki tena basi. Hakuna kitu chochote ambacho kinapatikana katika mgongo wa ardhi hii, kinapatikana mbinguni na sehemu nyingine, ila kitu hicho yupo mletaji aliyekileta. Tuna kazi ya kumtafuta nani huyo tuweze kumtambua, lakini hakikisha kwamba lazima awe yupo mletaji aliyekileta. Hizo ni dalili za kiakili, tunaelewana eh? Wa amma dalalatu shar'i, ama dalili za kisheria, ala wujudi llahi ta'ala, katika jambo la upatikanaji wa Allah mtukufu, fal anna alkutubi as-samawiyya, kwa hakika vitabu vya mbinguni, kulliha, vyote, tamtiku bidhalika, vinazungumzia jambo hilo. Vitabu vyote vya mbinguni vinazungumzia jambo hilo. Taurati, Injili, Zaburi, Qurani, vyote vinazungumzia jambo hilo. Suhfi zote hizo zilizokuja, vyote vinazungumzia jambo hilo.
Vitabu vya mbinguni. Hakuna kitabu ambacho hakizungumzii jambo hilo. Ijapo kuna watu wanakataa kwamba hayupo Allah, Allah si Mungu. Wapo watu wanakataa, lakini ukiwatazama wanakataa kwa midomo yao tu, ila nafsi zao zinakubali. Ukifuatilia mijadala hasa yale ya Waislamu na makafiri, utaona kwamba ukifuatilia ile maneno yao tu utaona kwamba hawa hawajui wafanyalo. Kwa sababu namkuta mtu yeye si Muislamu, anakwenda kufanya mjadala na Muislamu, lakini anamshangaa Muislamu kwamba wewe Muislamu unazungumza maneno haya kwa sababu hizi na hizi na hizi, wewe umepotea, huna lolote. Mpaka yule aliyekuwa si Muislamu anaona kwamba kwa anayofanya huyu Muislamu huu ni msiba, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe unasema kitu gani? Maana kwa kuwa ni msiba anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii inna lillahi wewe unajua maana yake? Maana yake unakubali kwamba wewe ni wa nani? Allah, na kwake utarudi. Sasa unakataa kuwa hayupo vipi? Usiseme inna lillahi, basi sema inna li Yesu. Unasema inna lillahi kwa sababu mtu hajui kile anachokisema wala hajui anachokiamini, yupo tu mshahara mkubwa basi. Haya ndo matatizo ya pesa ikiingia kwenye nini? Kwenye akili. Na anasoma maandiko yaliyokuwa wazi. Nabii Isa anasema wazi, nenda kwa mama yangu ukamwambie kwamba mimi napaa kwenda kwa baba yangu na yeye ni Mungu wangu, na baba yenu na Mungu wenu. Yeye anasema anakwenda kwa baba yake na ndio Mungu wake. Sasa ukisema yeye ni Mungu, huyu Mungu anayekwenda huko mbinguni ni yupi? Yeye anasema, nyewe mnasema huyu ni Mungu. Yeye mwenyewe anasema mimi nakwenda kwa baba yangu na ndiye Mungu wangu. Haya, huyo Mungu wa huyu Mungu wenu wenyewe ni upi? Sasa kama huyu mnakubali kwamba ndiye Mungu wenu, basi huyo Mungu wenu ana Mungu mkubwa zaidi, mlikuwa mumtii zaidi huyo kuliko huyo Mungu wenu mdogo. Hakuna kitabu chochote cha mbinguni ambacho hakizungumzii uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata kitabu kimoja. Ukisoma Taurati, ukisoma Injili, ukisoma Zaburi, vyote vinazungumzia uwepo wa Allah na yeye ndiye muumbaji, na wote waliopewa vitabu hivi walikuwa ni Waislamu. Wanatokea watu wasiojielewa, hawajui wasemalo wala hawajui wafanyalo, eti wao wana Mungu mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno yao tu wanazungumza hivyo, lakini kadri siku zinavyokwenda, Allah anawajalia wanaingia katika dini na wanakuwa Waislamu. Alhamdulillah, sihaba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unaweza ukakaa miaka 10 ukasikia Muislamu mmoja amertadi, Lakini waliosilimu wanazidi 100,000, wanazidi 200,000 kwa mwaka mmoja. Akina Habibu Uthman Mazinge wanafanya kazi kubwa, Allah wahifadhi, wanafanya kazi kubwa ya kuupeleka Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Wanafanya kazi kubwa wale jamaa sana sana, hata kama kutakuwa kuna kasoro na mapungufu, ndio mwanadamu alivyo. Hakuna kitu chochote kile utakifanya kwamba labda kiwe hakina nini, huna kasoro. Lazima kasoro zitakuwa zipo, mapungufu yatakuwa yapo, lakini kiujumla wanafanya kazi kubwa sana. Tukitaka tusitake, wanafanya kazi kubwa. Tuwaombe dua Allah wahifadhi, awape mali zile nafsi zao zitulie, kwa sababu ukiwa una mali dawa inakwenda vizuri, si ndio? Ikiwa una mali dawa inakwenda vizuri na wanafanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuvisome vitabu vya mbinguni, tusome Injili, tusome Zaburi, zipo, tusome Taurati, vipo vitabu.
Tutapata vingi, tutapata mengi, tutajua mengi. Kwa anasema falianna alkutuba as-samawiyya kulliha tantiqu bidhalika wama jaat bihi min alahkami almuntadhima, na katika yale ambayo yamekuja miongoni mwa hukumu almutadhamminatun limasalihi alkhalqi, hukumu ambazo zimekuja kudhamini maslahi ya viumbe. Hukumu zote zilizoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi zimekuja kuweka maslahi ya viumbe, zimekuja kuweka maslahi ya waja. Hakuna hukumu ndani ya Qur'ani ila hukumu hiyo ina maslahi kwa waja. Hukumu ya kuua kwa mfano, muuaji auliwe. Unaweza ukajiuliza, haya, hii ina maslahi gani? Wakati huyu kaua halafu naye anauliwa. Asubuhi tuamzika huyu, jioni tunamzika huyu, si ndio maiti wawili hao? Si unaona msiba utakuwa mkubwa? Kupoteza nafsi ni madhara katika jamii, si ndio? Lakini akiachwa huyu asiulizwe chochote, hawa wenzio watakuwaje? Watakuwa na amani katika dunia? Hawezi kuwa na amani katika dunia. Leo kaua huyu, kesho ataua huyu, kesho ataua huyu. Kwa hiyo baada ya kuwa tulikuwa tuwe na maiti wawili, tutapata maiti zaidi ya 10. Atakuwa naua tu, sababu haulizwi, hana kosa. Ataua huyu na yule akiona kumbe ukishaua uulizwi chochote, naye ataua. Ukimkera kidogo anakuua. Lakini ukiua kwa makusudi na wewe unauliwa. Kwa nini unauliwa? Tunahifadhi wengine wasiuliwe, tunahifadhi wengine wasiue. Hii ni maslahi katika jamii, lihifdhil hayati, kuhifadhi maisha ya watu. Hayo ni maslahi katika jamii. Hukumu ya mwizi akatwe mkono. Kumkata mtu mkono ni hatari, ni madhara. Lakini tukimwendelea akibakia na mikono yake miwili, kutakuwa na madhara makubwa zaidi yatapatikana. Ataharibu vitu vya watu, atawatia watu hasara, atawaua watu njaa, na yeye mwenyewe atakuwa haelekei katika njia ya sawasawa, siku zote atakuwa ni mshenzi. Lakini ukimkata mkono, mali za watu zitahifadhika, kwa sababu hana cha kuibia. Na yeye mwenyewe sasa atafika mahali ajua, hebu we, nikiendelea kuiba watanimaliza, na mimi nimrudie Mungu wangu. Atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwacha tu hawezi hata kurudi kwa Allah huyu. Wala sio kwa sababu kwamba ndio kaiba kakatwa mkono tena akirudi kwa Allah ndio huyo hasamehewi tena. Allah yeye hayuko hivyo. Wewe fanya utakayoyafanya, siku ukiamua kukaa kitaka ukarudi kwake, yeye anakupokea kwa mikono miwili, tena furaha yake kubwa. Kwa nini mja wangu amefanya nini? Amerudi kwangu. Na huyo anaweza akafanya ibada akakushinda wewe uliyekuwa kwenye dini tokea zamani. Sasa haya yote ni maslahi, tunaweka maslahi kwa waja. Kwa hiyo hukumu nyingine yote itakayokuja iliyokuwa sio ya Allah, hii haiwezi kuleta maslahi, itaharibu tu, haisaidii. Ndio kama hiyo sheria ya ubakaji, mtu anafungwa miaka 30, lakini kila siku watu wanafanya nini? Wanabakwa kila siku, watu hawakomi. Miaka 30 jamani, mengi kwa kufungwa. Ilitakiwa watu waone kwa miaka 30 imebasi, lakini mtu hata hajali. Kesi zinaendelea kila siku kila siku. Kwa nini unafikiria? Kwa sababu hukumu zilizowekwa sio sahihi. Kwa hiyo kwa sababu si sahihi, haziwezi kuleta maslahi katika jamii. Nimekutoleeni mfano mdogo tu hapo, nyote mmefurahi. Jamaa kama huyu ukimkabidhi mtoto wa miaka 18 tena hangaika kitu gani?
Hangaika tena? Hangaiki. Ndio maana Rasulullah ana miaka karibu 50 anaoa mtoto ana miaka 9 kwa makusudi. Wewe uko kwenye nini tu? Ah, mwanangu nasubiri kisharobaro, mwenye pesa. Hata kusaidia kitu. Tamaa zetu tulizokuwa nazo hazitasaidia chochote. Na ndio maana unahangaika, unakwenda huko, hamna kitu kinachoingia wala upati kitu, kwa sababu tamaa mbovu tulizokuwa nazo hazisaidii. Tumfateni Mtume sallallahu alaihi wasallam walau kwa mambo madogo madogo basi. Hayo mengine sijui ya kukata mkono, ya kufanyaje, tuyaacheni. Hata madogo yanatushinda, madogo madogo. Sisi wenyewe hata ya madogo pia yanatushinda. Achilia mbali hao wenye dhamana, si raia wenyewe, hata madogo madogo yanatushinda, hatufati. Maisha yetu yamekuwa maisha ya kuiba tu basi. Anaiba kwa kusema uongo, anaiba kwa chuma ulete, anaiba kwa kutia maji kwenye maziwa, anaiba kwa kutia kahawa iliyokuwa nyepe. Yani alimradi kila mtu mwizi. Hakuna mtu anafanya kitu kienda kwenye jamii kikenda na uadilifu ndani yake, hamna.